And welcome to this episode of Hot Takes. Remember to subscribe to this YouTube channel if you've not. Also remember to like this video and share it with your family and friends. On this episode of Quick Fire Questions, we have Songa Songa from Bunge la Mwananchi. How are you?
I'm good.
Karibu sana.
Thank you.
We have quick fire questions for you na tutaanza saa hii.
I was suspended, nilikuwa suspension ya one month when I was in Kalando Mix High School.
Ni nini ulifanya?
Unajua hiyo shule ilikuwa mix. Sasa kuna vile nilikuwa na demu wangu hapo by the name Sharon. Sasa principal was my relative. Sasa alidecide kunipea tu suspension ya one month. Hiyo the only one thing I can remember. But it was 2012 when I was in form 2.
Yeah.
So, ni Prince Indah, anayekupenda pendana naye, asiyekupenda achana naye. Superpower. Superpower ingekuwa ya kucontrol vitu mingi sana.
Kama gani?
Kama for example wale dictators, if you for example kama America ako na power ya kuoverthrow mtu kama for example kama Museveni. Museveni is not a good leader. Unajua tu vile anafanya. Museveni cannot allow people to enjoy their democracy. Sasa ningekuwa na deal na watu methodically according to democracy. Ukifanya mbaya, you pack your things and go away. MP
Wapi?
within Nairobi, because Nairobi is the capital city.
Which constituency?
East Embakasi. So lady alinipea trouser, only that.
Tuulize ni lady wa aina gani ama tunyamaze juu vile unacheka?
Tunyamaze because sahi I cannot siwezi toa more information about, lakini hiyo ni siri yangu.
No.
Hey, many, many.
One.
Kwanza forgiveness. Raila Amolo Odinga aliforgive former president Mr. Moi. Moi alimweka ndani for 9 years, good 9 years. Raila Amolo Odinga, mamake alikufa, haku attend burial, brother yake haku attend burial, but the time Raila Amolo Odinga alitoka, Moi akikufa alienda hapo kwa matanga yake. Second to that, alienda before Moi akufe, akamuomba Moi, alimuomba forgiveness. Raila Amolo Odinga pia aliforgive Moi. Hiyo ni a good lesson nimelearn. Na unajua always na kukaa, kujua kukaa na watu. Raila Amolo Odinga alikuwa anajua kukaa na watu na msimamo. Though kuna zingine alikuwa anafanya kama binadamu, but nimelearn lessons mingi sana about Raila Amolo Odinga. Differently ni ku allow raia kwa wananchi to enjoy their freedom. For example, naona kama mtu anaweza sema kitu because we are in democracy, we have right to freedom of speech. Mtu anaweza mwambia president umefanya kitu fulani, lakini president anaona due to hiyo umemuattack direct na hataki kufanya vile raia wanataka, na raia ndio alimweka pale. Ningepea raia nafasi ya kuongea na so that naweza jua their mind, then we can be able to proceed without kugwaruzana. Hapo hebu pita tu. Hiyo sipendagi. Hiyo ni trouser. I do not like them. One word. Let them. One word, bunge la wananchi, I love them.
Asante sana. We really appreciate. That's all that we had for you on Quick Fire Questions.
Until next time, remember to subscribe. Goodbye. God bless.